Naitwa Herman Edward, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kutoka SOB. Niko hapa kupresent idea yetu ya ufugaji wa nzi. Naomba tujiulize maswali machache mimi na wewe. Ushajiuliza ni kwa nini mazingira yetu yanachafuka na hakuna sehemu sahihi ya kutupa uchafu? Lakini pia ushajiuliza ni kwa nini vyakula vingi vya mifugo vinakuwa vinapanda bei kwa sababu ya protini kukosa. Lakini pia ni kwa nini wakulima wengi wanalaumu kwamba wanapolima hawapati faida kwa sababu ya gharama kubwa za mbolea. Tumekuja na solution kwa ajili ya wakulima, wafugaji, lakini pia kusafisha mazingira yetu. Na pia hatusahau kutoa ajira kwa ajili ya vijana wenzetu. Tunafuga nzi chuma. Nzi chuma ni kitu gani? Nzi chuma ni jamii ya nzi kama nzi walivyo wengine, lakini hawa ni nzi wasafi, ambapo katika nzi hawa tunakusanya mayai yao baada ya siku 3 wakiwa katika larva cage, sehemu ambayo tunawaweka kukaa. Tunakusanya mayai yao, tunachukua mayai tunaweka sehemu ambayo itakuwa kwenye mazingira sahihi kwa kuzingatia temperature na humidity. Tunaangua vifaranga vyao. Vifaranga vile baada ya pale tutakuwa tumekusanya uchafu kutoka kwa masoko, majumba, uchafuni, uchafu ule ambao ni mabaki ya chakula na matunda. Tunaya crush kwenye mashine maalum, tunapata rojo ambayo ni nzito, tunaliferment kuondoa bakteria, na mwisho wa siku tunalisha wadudu wale ambao ni lava wadogo. Baada ya siku 10 lava wale wanakuwa wako tayari kwa kukaushwa na kutengeneza chakula cha kuku. Chakula kile cha kuku kinakuwa kwanza kinakaushwa, baada hapo kinasagwa, tunapata unga ambao ndani ya unga ule kunakuwa na nutrient tofauti tofauti kama protein na fat ambazo ni kubwa kwa quantity ambayo inahitajika katika ukuaji wa viumbe hai kama kuku, samaki, nguruwe na vitu vingine. Lakini pia tumekuwa tukisafisha mazingira yetu kwa kukusanya uchafu ule. Tuna provide employment kwa vijana kwa sababu ndio vijana hao wanatukusanyia uchafu na sisi tunawalipa hela.
Naitwa Samuel Malanda, ni mkazi wa Dodoma, najishughulisha sana na mambo ya ufundi, lakini hasa niko kwenye kilimo mchanganyiko, na nimetembelea mradi huu, nimeona ni mzuri baada ya maelezo na kufuatana na teknolojia yetu sasa hivi inavyokwenda. Huu mradi ni mzuri sababu unazalisha vitu vingi, mbolea, chakula cha mifugo na cha uhakika ambacho kina virutubisho vizuri. Kwa hiyo ni mradi mzuri sana, nimependezewa nao baada ya kupata maelezo kutoka kwa wataalamu.